21. Watu wanajiulizaka sana, mbona hao wa manabii wanatoa mapepo, wanahubiri, mbona wataenda mbinguni? Sawa, twende sasa kwenye Biblia, Mathayo 7 mstari wako wa 21.
Mstari wake wa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Si kila mtu anayeniita baba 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 ndio atakayeingia, lakini atakayefanya mapenzi ya Mungu. Twende baba, twende hapo chini.
Anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana,
Siku ile wengi watamwambia Mungu, watamwambia Yesu,
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Bwana Bwana, kwa jina lako nilitoa unabii, kwa jina lako nilitoa mapepo zikapona, watu wakapona, kwa jina lako nikafanya miujiza, miujiza mingi, hapana midogo, na mnawaona. Twende.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ataambia waliotoa unabii, ataambia wale waliotoa unabii, ataambia waliotoa mapepo, siwajui, ondokeni kwenu kwangu mliolaaniwa. Unanielewa? Tuko pamoja? Sasa unapoulizwa unasema hey, Mungu naye hawa, Mungu naye anatuachilia, Mungu na hapana. Mbona hawa wako vizuri? Hawako vizuri. Mbona wanatoa mapepo? Wanatoa mapepo. Ushajua kama wataenda mbinguni? Hapo umeelewa chenye nimekuambia? Kuna mtu ni daraja. Ninaweza kawa daraja mimi ya kukuvusha, kumbe mimi sitavuka. Hizo ndio mbingu. Wako duniani daraja. Wahubiri wakubwa na wana duniani, lakini mbinguni hawapo. Hivi mko hapa na mbinguni, wa mbinguni iko mbinguni, niko hapa. Hivi ninasimama hapa na mbinguni inasimama. Siku natenda dhambi, najikuta siko tena, hawanioni kule. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu si mchezo. Usiamini karama, usiamini miujiza, usiamini kwa sababu Mama Recho alihubiri. Haiko kuhubiri, haiko kuombeana, haiko kuona sana, kuombea miujiza itendeke ndio unaenda mbinguni. Mbingu ni siri ya Mungu. Mungu anaweza kaona mtu ana mapepo, anakuvika vazi la kuhubiri na kuombeana ili umponye ule mtu wa Mungu. Mimi aliyeniombea tumbo yangu ikabaki wazi, akaomba, sikuendaka hospitalini kuombewa, kutibiwa wala wafanye operation. Niliombewa. Nilipoombewa tu Mungu akafanya miujiza. Kitofu kikatoka, uchawi ukatoka. Maombi. Ule aliyeniombea kwa sasa na wanawake hawa. Wanawake ameanguka na wamemtenga. Mtu nabii anaombea mtu, uchawi uko tumboni unatoka, tumbo inabaki wazi, mtumbo ukatoka nje anamwangalia, akawa anaomba kila siku, ukakauka anaomba, ukakatika anaomba, akaanza kutupa. Niambie muujiza mwingine kama na huo. Hata huo muujiza wa kina Petro hawajaufanya. Kwenye vitabu sijaiona. Tumbo ya mtu iombee ibaki wazi, uchawi utoke, na tumbo ibaki wazi, na ule mgonjwa unaendelea kumuombea mpaka anaishi, kidonda kikabaki pale. Sijavisikia kwenye Biblia. Lakini ameoa wanawake hao, ameanguka. Jiulize, karama si njia ya kwenda mbinguni. Utakatifu, kutubu. Nauliza, narudia tena neno la mtumishi wa Mungu. Nabaki na sekunde ngapi hapo? Dakika ngapi?
Nimekuongezea muda bado dakika 20.
Umeniongeza, nimekuwa nimeisha. Sasa hapa tunaisha sasa, tunataka tumalizie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tumalizie hapa watu waombe, lakini nataka tu nirudie neno la dada hapa. Na nalirudia, alikuwa katika kitabu cha Kutoka 30, 20 mstari wa 3 na wa 4. Watu tunaonya watu. Ndio maana Mungu anasema, ilimaliza kusoma kuongea, ili tumalizie.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Ndio. Ndio.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza
Ndio.
Cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Amen. Mungu atusamehe. Yaani unapoabudu miungu, yaani unapoabudu miungu unamkosea Mungu. Wewe kazi yako usiabudu miungu, kazi yako muangalie Yesu. Yaani Mungu anaanza kulaani kizazi chako cha kwanza mpaka cha nne, anakatiliza. Ninarudilia neno alilolisema. Anasema hivi, mimi tulikuwa na yeye mlimani kweli. Nikamwambia hivi, hao watoto unaweza watengeneze, nenda kakae pale. Lakini nyinyi mafundisho walio nayo, sisi mafundisho tulio nayo Kongo haiko ndio mafundisho mlio nayo. Kuna mafundisho yenye tuko nayo na tuko na Biblia hii moja na tuko na njia moja. Lakini mafundisho yetu na yenu ni tofauti. Mnanielewa? Mwache sasa niwaambie ukweli. Na namna tunavyotembea ndio ukweli ndio huo. Yeye nimwambia atengenezeshe watoto. Akasema, nikaona mwenzetu anasita, nikamwambia nenda utengenezeshe watoto. Hakuniambia nawaza nini. Kumbe wao wana mafundisho ya kusema hivi, Mungu atusaidie. Ya kusema kama mtu hawezi kutubisha mwingine mtu nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno nataka niliseme na nimeshuka yangu huku, kitabu yangu utaniletea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa naenda kumaliza, nataka nilete mfano. Amen. Nataka nilete nini?
Mfano.
Mfano. Mtanisamehe mwimbaji njoo hapa baba yangu. Wewe hapa. Wewe unavaa vyeupe kama malaika. Njoo hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu ni mtumishi wa Mungu. Wewe si ni mwimbaji baba. Sasa tunasema kwa mfano, yeye kwa mfano anadanganyika na mwanamke mwingine, si ndio? Wanapodanganyika na mwanamke, si wanasema ungame dhambi zako mwenyewe. Sasa unapodanganyika unafanya uzinzi na mwanamke mwingine, mbingu zinakasirika, zinaweka giza. Sasa wewe unatoka unasema wanaita njoni mtubu. Wanaita wale watu watubu. Njoni mtubu. Si unakuja hapa kutubu. Umezini huko, si unakuja hapa. Unaanza sema, wanaanza Mungu nisamehe nimezini. Mungu, mchungaji anajua unafanya nini? Lakini wewe na Mungu anajua. Wako unasema Mungu nisamehe nimezini. Sasa ile verse wanasema hivi, Mungu asikiaki maombi ya wenye dhambi. Mungu atamsikia. Hapo ndio nataka niulize swali. Biblia inasema Mungu asikii maombi? Mungu atasikia? Hivi kanisa Mungu atasikia? Tuwa tunasema ukweli. Hakuna kupindisha maneno. Mungu atamsikia? Yesu amezini yeye mwenyewe huko na Mungu ashakasirika. Mungu atusamehe. Amen. Nenda sasa baba. Daudi alipotenda dhambi, Mungu alikasirika. Mungu alituma nani? Alituma nabii nani? Akamwambia nenda mwambie Daudi amefanya dhambi. Daudi umefanya dhambi. Daudi una kondoo nyingi lakini unaenda kuchukua kondoo moja ukala. Akafanya mfano. Asema nani alienda kuchukua kondoo ya mtu mwingine na zake? Asema huyo baba ana kondoo nyingi lakini anaenda kuchukua kondoo moja ya mtu mmoja. Asema anastahili kufa. Akamwambia wewe ndio ulienda kuchukua. Akaanguka miguu ya nabii, niombee msamaha, niombee msamaha. Nabii akamwambia kusema nikuombee msamaha, umeuisha Uria, unauoa mke wa Uria. Sasa hapa wewe mwenyewe na Mungu. Akasema niombee msamaha. Ule baba akasema sawa, vile umejuta mimi naondoka. Akatubu. Daudi akabaki kwenye magoti anaomba mpaka Mungu akamwambia kukusamehe, niue kale katoto mlizala naye nisio nakaona macho. Kusema ni dhambi nivute kale katoto kafe. Daudi akaendelea kuomba msamaha. Bado anambia Daudi kula, kula. Daudi akasema sile. Daudi anasubiria kale katoto kafe ili asamehewe. Kale katoto kakafariki, Daudi akatoka akaoga. Watumishi wakasema angalia huyu mtoto alikuwa hoi, tunamwambia yale hali. Mtoto amefariki, ameamka anaanza kula. Hawakujua siri ya Mungu. Lakini Daudi alionywa na manabii, akatubu kwa nabii. Mbingu zimesha kasirika. Sasa unaponiambia wewe leo umezini, mnazini hawa wawili, mko kanisa moja, mnakuja hapa Mungu tusamee, tumezini. Hakuna anayejua. Kesho tena mnaenda tuzini tena, tunaona tutaenda tena kuomba msamaha. Hiyo dhambi mtumishi wa Mungu ni kuwaonyesha haina majuto. Kwa sababu ukazini ukaenda kwa nabii, nisamee nimezini, atakusomea kifungo cha neno la Mungu, anakukemea. Sasa huku ukienda kumbana na kale kadada ama na kale kanaume, unawaza Mungu wangu tena naenda tu kwa mchungaji ndio atanipiga, acha tu nikaze, sitafanya tena dhambi, niende tena kwa mchungaji. Unakuwa na ule woga, hauwezi tena ukatenda kwa sababu unasubiria tena ndaenda tena kwa nabii, kumbe niache tu nisizini tena, nisizini tena, alinikemeaka. Lakini wewe hakuna naye kukemea, unazini unasimama hapo, unazini kwanza, dhambi yako haitoki, na cha pili hautajutia, na cha tatu hauna oga. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu aliweka manabii, aliwaweka wafanye wasafishe nafsi za watu. Hata watu wa Mungu aliambia Haruni, wewe ndio utakuwa unabeba dhambi za watu kuzileta mbele yangu. Bado walikuwa wanakuja na madhambi zao na makondoo na mambuzi, dhambi yangu ni fulani na kondoo yangu hii. Naye nani anaenda kuhani mbele za Mungu, anasema Mungu we, uko wapi? Mimi ninakuja hapa kama kuhani, mtu fulani ametubu dhambi yake ni dhambi fulani na ametoa sadaka uvute. Ndio wanakuambia dhambi zilikuwa zinafunikwa, sasa zinaanza kuvutwa kwa sababu Yesu alizitoa zote. Hivi mnanielewa? Ukiwa na swali kesho tutaacha kwanza watu wakaulize kuna uelewa. Hiyo ndio kweli. Una dhambi kuanzia za utotoni mpaka ulivyo umezeeka, una dhambi za uzeheni. Mtu ni mchawi, sawa? Ngo hata kuja kusema dhambi zake aambie mchungaji, wasiambie mchungaji mambo yake, utaambia nani? Kama kweli wachungaji hawana kazi duniani, wakae sasa watu wache. Kazi ya wachungaji ni kutengeneza nafsi za watu ziende kwa nani? Kwa Mungu. Yaani askofu, mchungaji, mhubiri, kama nyinyi wahubiri wengine, mhubiri iko hivi, mwanadamu huyu hapa, sawa? Mungu huyu hapa katikati kuna nabii, ndo atachukua kitu kwa huyu awakilishe kwa huyu. Namna anaongea na nabii mahitaji yako, na ndio utaongea naye dhambi zako. Mungu anirehemu, mimi nilizini, nilikuwa nilinamisha watoto madawa, nienda kwa ganga kienyeji wakanipiga shara. Mungu anisamee, nilionana na wale wengine nikazini na wanaume hivi na hivi. Mungu anisamee baba yangu. Na nakwambia Mungu akusamee na mimi nakusamee. Kisha nainua maombi. Yeye ndio atasikilizwa. Ndio maana banasema popote watakuwa basiinue mikono yao imechafuka, bainue mikono iliyo takata. Hiyo ndio Biblia. Na hicho kitu nimekikuta kiko hapa Tanzania. Mimi nafunga na watu, nilifika Kigoma, Mwanza na mimi Kigoma hapo mpakani. Nafanya maombi na watu. Watu wana mambo yao yanamewalemea. Asubuhi nalala wanaamkia milangoni. Tuombee mtumishi. Naomba, nikamwambia tufunge. Wanafunga nao tunashinda, tunakucha asubuhi. Tunafunga siku mbili, watu majibu yatokee. Huyu anatafuta mtoto hamna mtoto. Huyu anatafuta uzazi hamna. Huyu nana uvimbe tumboni. Huyu na magumu yake. Nafunga watu hawajibiwi. Nikauliza Mungu. Mungu akanitokea akaniambia hivi, utafunga na utakoma na njaa au dhambi hazitoki. Wana dhambi hawa. Mungu akaniambia watumishi. Nikasema ni watumishi? Chukua mmoja mmoja aongee na watu dhambi zake ili nisikie. Nikasema mimi si mchungaji. Akaniambia wewe nimekupa uchungaji, haujalishi wewe ni mtu wa kawaida, nimekupa uchungaji. Nikamwambia hapana, hao wachungaji wakisikia watakasirika. Akaniambia mbingu tumeandika mchungaji Recho, duniani wanaona kale kahubiri kapita pita, lakini mbinguni tunakuandika mchungaji Recho. Nikamwambia sawa. Sikuamini kwanza, nikaenda kwa mchungaji. Mchungaji yuko hapo. Kwa mchungaji ndio nakaa. Nikamwambia baba mchungaji, leo hao watu wanakuja kuombewa, uchukue dakika ngapi usiende kazini, watumishe dhambi. Mchungaji akaniambia yanakuhusu hayo, hayaniangalii. Mimi kesho naenda kazini. Hao ni washirika na wengine hawajaokoka na wengine wangana tafuta wabatizwe. Asubuhi akawasha gari kazini. Nikalala tena usiku.
Mungu akaniambia hujanisikia. Nikasema nimekusikia lakini nimechanganyikiwa. Akaniambia acha nikuoneshe. Nikaja kuona, yaani nikaona sufuria kubwa, ile kubwa inapiga chakula, zile mko napigia hapo, zinaitwa sufuria gani? Ha? Hizi kubwa kubwa mnako naweka chakula. Sasa yeye ina shimo, yeye imeshuka. Nikaona wanawasha moto mwingi sana, moto unawaka. Bakachukua ile sufuria wakaweka maji. Maji ikaanza chemka. Inaanza jirusha kama vile mtu atasonga ugali. Nikaona Mungu anasogeza wale watu wote ninaombeaka karibu yangu. Karibu ya watu hao karibu yako. Na moto unawaka mwingi na ile maji mengi imechemka, inaruka hivi. Akaniambia hivi, wewe unachukua ka mtu kamoja kamoja, tumbukiza mwa maji. Nikasema hao watu watalungula. Tumbukiza mwa maji. Na mimi nikachukua. Na yaani mtu hana uzito. Namna ulivyo na mwili wako mnene na mrefu, nachukua mtu hivi hivi, nachukua. Yale maji anafanya pu, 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 yako anafanya hivi. Nadumbukiza mwa ile maji hivi. Anatokota, anatokota, anatokota. Na mimi naangalia, mbona halungui? Anatokota. Sasa tunaambia mtoe sitani. Naenda shikilia hapa kukanywele kake hivi. Naleta hivi. Narudisha hapa. Nachukua mwingine. Tumbukiza pale maji. Pu, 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 pu. Toa tena, sasa ametoa. Nashika, nashikia hapa. Natoa, naweka hapa. Yaani hiyo maono ilinishangaza. Na uchukua mwingine nikawamaliza. Sauti inaniambia umeelewa? Mimi sijaelewa. Watu wenyewe hawalungui. Mimi sielewi ninachofanya. Akaniambia hivi, unajua hiyo ni maombi. Kila mtu mmoja mmoja atakapokuja kwako kusema dhambi zake, utakapoanza kumuombea ile sala ya toba, hapo anatokota mwa ile maji, anasafishwa na hiyo moto ya maombi yako. Ukimaliza ndo unamtoa, amesafishwa, dhambi zimefutika. Mwingine hivyo hivyo, nimekuruhusu leo ukikuta watu wanaleta dhambi, usiache kuwatuisha. Hapo nilikuwa sijui kama watu Tanzania watubu dhambi mtu kwa mtu. Nilikuwa sijui. Nilikuja kujua hapa hapa. Nasikiliza kwenye mafundisho kwenye semina, kumbe ndio hivyo. Kumbe Mungu anakuwa na shabana wale watu hakuna atawatulisha. Ndio nikatoka akaniambia mwao watu huko mtu anaenda kuzimu, yeye ni mwanaume atasema kama sitatubu dhambi zangu kwa huyu mwanamke. Lakini umwambie hivi, ukimwambia tu ukamuulize hivi, wewe ndio ulinipa kazi, hivyo tu ndio utamjibu. Na kweli wale watu, ule mtu mmoja tulikuwa wanaume na wanawake na wadada. Nikaanza tulisha watu. Mmoja nikakaa nasema katikati yenu kuna mtu anasema yeye hawezi katubu dhambi mbele yangu. Wewe hukunipa kazi. Akasema ni mimi. Ni mimi nitaka kumtoa mke wangu kafara nipate pesa. Nikasema sasa tu mwanaume dhambi zangu kwa huyu mama, sitatubu dhambi zangu kwa mama. Nikamwambia waniambia haiko ndio ulinipa kazi. Nikawatulisha. Wale wenyewe tulisha wamoja leo ni wachungaji. Wamoja injili inaendelea. Kumbe Mungu alikuwa na shabana wale watu. Amen. Mungu alikuwa na shabana wale watu. Ndio maana naambia wachungaji, watumishi wa Mungu, tuseme mama mmoja ni mchawi Mungu. Anasema naacha uchawi. Mpaka aje tu naacha uchawi, anasema simama naacha uchawi. Mbingu hazitamsikia. Inabidi alete ule uchawi, aende kwa mtumishi, baba nisamehe, niliua watu 10. Baba uchawi wangu sitauona tena baba yangu. Na mimi nasimama, Mungu huyo aliua watu 10. Zile nafsi zinamsubiri ili aje ahukumiwe, zibebe mbinguni baba. Ametubu sasa, vuta dhambi zinavutwa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Kuna mtu hajaelewa? Mmeelewa? Amen. Mungu atusaidie. Ndio maana ya kutubu nini? Dhambi. Mungu atusamehe. Tunataka tuombe kidogo msamaha kwa ile maneno. Kuna maneno mengine unaweza kuombea msamaha ya live hapa, ulitukanana kwa waza mbaya, kama vile neno lishaanguka hapa la kwenda kwa waganga wa kienyeji, ha? Kama vile la kunani kutahiri watoto, ukaenda ukatahiriwa na mizimu. Unaweza kusogea hapa, wanakuombea sala ya toba, wavute ile laana Ya kutahiriwa kwenye walikupeleka huko kwenye mapepo. Hivyo mnanielewa? Hiyo hiyo iko live, lakini kuna ingine ya kukiri. Hiyo hiyo kusema kama Mungu nisamee na mimi nilipelekwa huko. Nataka ni kizazi changu kiwe kizazi kimetakaswa. Ndio wanaomba msamaha wa pamoja, watu waliopelekwa huko na wako makanisani na ukaishi hivyo, lakini umeokoka, lakini Mungu yeye angali anakuangalilia kule kule. Ni kuomba Mungu akusamehe. Tunaita watu wasimame, na mtumishi wa Mungu mchungaji wetu uombee watu msamaha. Simama. Na wewe unajijua ulienda huko, unajua na Mungu wako. Kama utasikia aibu nitakuangalia, niangalie mimi.
Yes.
Havinihusu, vinakuhusu wewe mwenyewe. Sogelea hapa wakuombee msamaha.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani nafikiri hakuna mtu ambaye angebaki kwenye kiti. Kama mnamuelewa, kama mnamsikiliza Roho Mtakatifu, hakuna ambaye angebaki kwenye kiti. Maana yake hakuna ambaye hana la kwake ambalo amelisikia hapa. Niombe kanisa lote tuje mbele hapa.
Shuka, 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 hiyo iko juu.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, naomba tu niseme jambo. Unajua mambo haya ni ya mtu na Mungu. Sasa kuna mtu ambaye anajisikia huru tu, hajafanya kosa, tunamwomba arudi akae. Na tunahitaji tu wale ambao wameguswa na kweli wameusikia ujumbe huu, wanahitaji kutubu. Toba ya kweli, sio ya kudanganya. Nafikiri tumemnukuru mhubiri, sio toba leo unatubu unakwenda tena kurudia kosa. Ina maana toba ya kweli ni ile ambayo mtu anatubu haendi kurudia kosa. Hiyo ndio toba inayosikilizwa na Mungu. Sio toba ambayo mtu amesikia alafu anaenda kurudia kosa lile lile. Naomba nieleze kidogo. Kuna askofu wetu mmoja aliasi. Alikuwa vizuri kabisa, akaasi. Sasa hakuacha kwenda kanisani, alikuwa anakwenda kanisani. Akisikia mahubiri kama haya ambayo leo yamehubiriwa, anaanguka chini, analia na gagaa machozi, makamasi, lakini anaporudi nyumbani ile dhambi bado anaikumbatia. Ina maana Mungu hakumsikia, kwa sababu Mungu anamsikia mtu anayechukua hatua ya kuacha. Na ndio maana toba ni kugeuka na kuacha. Lakini toba sio kufanya mzaha au kufanya maigizo. Leo na kesho unarudia eneo lile la dhambi. Kwa hiyo leo tunaomba toba, lakini jioni tena unarudi pale pale. Kwa hiyo kama una hali hiyo, nafuu rudi tu ukae. Kama unajua kwamba mimi nitaombewa alafu nitaenda tena kurudia makosa yale yale, rudi tu ukae. Mkutano, mnanielewa? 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 Lakini tunapoomba, kama tutaomba alafu ukarudia, na ndio maana watu wengi huwa wanaombewa, wanafanya maigizo, Matokeo yake wanakwenda kufa. Ogopa tunaposimama kwenye madhabahu hii na tunatamka maneno ya Mungu aliye juu. Ogopa. Na ndio maana anakupa ruhusa kwamba kama unafanya maigizo, rudi tu kae kule, urudi tu kae. Wewe uendelee tu kusali, maana ulishashindwa kuchukua toba ya kweli, ulishashindwa. Rudi ukae kule, rudi tu ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Linaeleweka? Hapa hatufanyi maigizo. Kama unajua tunafanya maigizo, wewe rudi ukae. Basi watumishi wa Mungu, naomba tuchukue maiki twende kuomba toba kwa ajili ya watu hao. Maiki zingine ziongezeke, apewe pale mchungaji.
Hallelujah. Hallelujah.
Maiki zingine ziongezeke, apewe pale mchungaji, ili tuweze kuomba toba juu ya watu hao. Na tunapochukua hatua ya toba, hebu hata wewe mwenyewe, hebu chukua nafasi ya kujuta. Chukua nafasi ya kujuta. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, wewe ndiye Mungu, hakuna Mungu mfano wako.
Mtakatifu, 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 mtakatifu.
Mchana wa leo tumesimama Baba kuleta kundi hili mbele zako ambalo Bwana Yesu linachukua hatua ya kutubu.
Wewe ni mtakatifu, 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 wewe ni mtakatifu.
Mungu kasamehe. Tunachukua hatua Bwana ya kutubu mbele ya watu hao. Tunachukua hatua ya kutubu mbele ya watu hao.
Tuko mbele zako Yesu, mbele zako, mbele zako mtakatifu, mbele zako mtakatifu, ambaye Baba tuko Mungu wetu, tuko Mungu wa
Tunaomba Mungu kasamehe dhambi yetu. Samehe Bwana mabwana, samehe dhambi ya watu hawa. Samehe Bwana dhambi ya watu hawa. Samehe dhambi ya watu hawa ambao wamepiga magoti mahali hapa Bwana, wamekuja madhabahuni pako, wanahitaji Mungu wetu uwarehemu.
umetujaisha, tukasema Baba, usitupite Yesu, usitupite,
Wewe unayerehemu, unayerehemu watu wanaokubali kurehemiwa.
usitupite, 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 usitupite kanisa lako, usituache kanisa lako, tuko mbele zako Yesu, tunakuja mbele zako, uturehemu, uturehemu kanisa lako, utusamehe,
Bwana ukawarehemu, Bwana ukawarehemu, Bwana ukawarehemu, Bwana ukawarehemu, Bwana ukawasamehe, Bwana ukawasamehe. Sikia sauti zao. Wewe ndiye Mungu unayesikia, unayesikia toba ya wanao, unayesikia maombi ya wanao, unayesikia toba ya wanao, unayesikia toba ya wanao.
utusamehe,
Bwana umesikia toba ya wanao, sikia toba ya wanao, sikia malalamiko ya wanao walioanguka Bwana, wameanguka mbele yako, wameanguka mbele yako.
Neno lako limekuja neno lako limekuja limehuisha, neno lako limekuja litujite neno lako limekuja lituingie katika
Bwana, wanaomba Bwana msamaha, Bwana wanatubu mbele zako.
neno lako limekuja limekuja, neno lako limekuja limehuisha
Bwana ukawasamehe Jehova, Bwana ukawasamehe Jehova, Bwana ukawasamehe Jehova. Bwana tazama, sikia toba yao, sikia toba yao, sikia toba yao, sikia sauti yao, sikia sauti yao, sikia sauti yao, sikia sauti yao.
neno lako limekuja limehuisha, neno lako limekuja limehuisha, neno lako limekuja neno lako Bwana limekuja, neno lako limekuja Bwana,
Ee Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Samehe, samehe Bwana Yesu, samehe wanao, nawaleta mikononi mwako watoto wako Jehova.
neno lako limekuja nafsi Yesu, achilia Baba, achilia juu ya hiyo damu, achilia juu ya hiyo damu, achilia juu ya hiyo damu ya Yesu, achilia uisho wako Yesu, achilia hizo neema zako
Kumbuka Bwana waliokosa, waliokosa, kumbuka Bwana waliotenda, wametenda kinyume na mapenzi yako, wameenda kinyume na sheria zako, wameenda kinyume na matakwa yako, wameenda kinyume na sheria zako.
achilia Yesu,
Lakini Bwana, kumbuka, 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 kumbuka Bwana, kumbuka, ukasamehe Bwana, ukarehemu Bwana, ukarehemu Bwana, ukasamehe Bwana, katika jina la Yesu.
achilia wewe tunasema jinsi tumejifunza pasipo kujua tukaingia, pasipo kujua tukajiweka Yesu. Baba,
Samehe Bwana, samehe Bwana Yesu, na wakabidhi mikononi mwako watoto wako waliosogea kwenye madhabahu hii.
rudisha usafishe kundi hili Rusha Yesu kwa watu wako, rusha Yesu,
Ee Mungu, ukasamehe.
Mungu unayesamehe,
Achilia uso wako,
Bwana, ukasamehe Jehova, ukasamehe wanao walioanguka mbele yako, ukasamehe Bwana, ukasikie kilio chao, ukasikie kilio chao,
achilia neema yako Mungu, achilia msaada wako, achilia uweza wako juu ya watu wako. Wewe Bwana ukiwatawala,
Wasamehe vijana
ukasikie kilio chao, ukasikie maombi yao,
achilia msamaha wa kweli Bwana,
waliokuwa wakamata,
ukasikie maombi yao Bwana, ukasamehe Bwana, ukasamehe
achilia ile toba ya kweli Bwana,
walijua
Bwana, ukasamehe, samehe Bwana, na walete
achilia hizo huruma za kweli Bwana kwa watu wako,
maagano ya Kristo,
mikononi mwako
achilia huo msamaha juu ya maisha yao Bwana.
maagano ya damu, maagano ya Mesia,
Unayesamehe Jehova,
Wewe achie Bwana,
maagano ya mapepo,
ukakumbuke kilio chao,
piga mabinti,
wakuu wa anga,
ukakumbuke maombi yao, ukakumbuke maombi yao, ukakumbuke makosa yao
piga kina mama Yesu, piga vijana wa kiume,
uepushe na maagano yao.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
piga watu ndani yako,
Damu yako ya thamani
Ee Bwana,
piga mali ya Bwana
ikanene mema juu ya watu wako,
wewe unayesamehe Jehova,
kwa ajili rehema tu Bwana, kwa ajili
kumbuka tu,
unayesamehe
utakaso wako Jehova,
wasamehe tu,
unayesamehe
kwa ajili ya rehema zako,
warehemu tu,
unayesamehe Baba,
rehema za kweli juu ya rehema za kweli juu ya rehema za kweli juu ya watu wako,
uwaoshe tu sawasawa na usiinue roho zilizokuwa zimechoka,
wetu, kumbuka
watie nguvu waliokuwa wamekata
watakase,
Mungu Jehova, ambao
tamaa.
wape kubadilika,
Yesu, waliokuwa wameanguka,
wamepiga goti mbele zako, ambao
wape kubadilika Yesu,
japo wanakuwa,
wametubu mbele zako,
maana wamepeleleza mioyo yao,
lakini walikuwa wameshindwa,
wanaomba msamaha kwako.
wamepeleleza maisha yao kwa hiari zao,
lakini walikuwa wameanguka.
Kumbuka Baba,
Baba,
wakagundua ya kwamba wako sheria,
Bwana wewe unawajua, wewe
wainue tena,
walienda nje na
wajua
wainue
kusudi
Baba,
tena,
lako,
unawatambua
wape tena nguvu,
waliacha mpango wako Bwana.
unawajua, unawafahamu
wape tena busara.
Yesu uwasaidie,
unawafahamu, unawafahamu,
Mungu wakumbuke, Mungu wasaidie,
Yesu wape hatua nyingine, wape hatua nyingine
unawafahamu wakubwa na unawafahamu, unawatambua,
wasikie nguvu
Yesu,
unawatambua zaidi
mpya, wasikie kusimama
wape hatua nyingine Bwana, weka hatua nyingine ndani yao,
unayepima mioyo, unayepima mioyo, umekwisha
kwa ajili ya
weka hatua nyingine Jehova,
kuipima mioyo hii, umekwisha kujua
wakumbuke,
weka hatua nyingine
matatizo yao, umekwisha
warehemu,
kwa yule mama, weka hatua nyingine kwa yule kaka, weka hatua
kuona yao, umekwisha kusikia maombi yao.
wasaidie,
nyingine
Mungu
hawa
kwa yule dada, weka
unayesikia,
ninawaweka mbele yako
hatua nyingine
ee Mungu unayesikia,
kwa ajili ya
kwa yule
ee Mungu
nafsi
baba, weka hatua nyingine
unayesikia, ee Mungu unayesikia,
kwa ajili ya nafsi hizi na
Achilia msaada wa kweli
ee Mungu unayesikia,
Yesu zikumbuke,
Jehova, achilia msaada wa kweli kwa watu wako,
ee Mungu unayesikia, wakumbuke Jehova
Yesu
achilia
ambao waleta mikononi
uwaoshe,
msaada wa kweli Jehova, siwaache
mwako, ambao unawasogeza mikononi mwako, ukawarehemu Jehova, katika jina la
Yesu wakumbuke
wakiwa
Yesu.
walio na majeraha ya mioyo,
Nawaachilia mikononi mwako, nawaachilia mwako,
wewe wakomboa,
wafunge vidonda.
nawaachilia mikononi mwako.
wasaidie Yesu,
Mungu wa mwinyaji, Baba mwenye
Waliokuwa wamevunjika moyo,
wasaidie Mfalme,
Baba mwenye uweza, wewe ndiye Mungu wetu,
Mungu watie nguvu.
watetee Jehova,
katika jina la Yesu. Asante wewe
Waliorudi nyuma, wape nguvu ya kusonga mbele.
mtulize na mashua mashua Mungu
Waliokuwa wamekata tamaa,
Baba yangu Baba yangu
mashua Mungu
wape moyo
wasamehe, Baba yangu wasamehe,
utakaso, kama Mungu mwenye neema,
kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
waoshe kwa damu yako,
Wengine waliona milima,
ambaye Bwana umesema utusaza ili tuifikie
yao,
wasione milima,
toba ile ya kweli.
wasamehe
Wewe tusaza tu, tusaza
ibariki
umesikia,
Bwana, wewe
izingire
umesikia umesikia maombi yao, umesikia kilio chao, umesikia kilio chao,
tusaza tu Yesu, tuifikie toba kweli. Baba, tugeuze tusaze,
Yesu Kristo
umesikia maombi yao, unasikia.
tusaza jinsi mgonjwa mshikilie dawa Tusaza e Bwana, ushike kweli, waifikirie ile toba ya kweli yao.
Baba yangu, wakumbuke na walete wako. Wewe ndiye Baba yangu, Baba yangu anayeweza kusikia,
Achilia msaada Bwana,
Watoto wadogo wakumbuke,
anayeweza Baba,
siwache Bwana,
akina mama wakumbuke, mioyo ilikuwa imechoka, Mungu inue tena.
asante Bwana Yesu, Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu.
Nakutukuza
Mungu
Wale waliokuwa wamekata tamaa,
na kuinua Baba yetu,
kumbuka kina
Yesu wape kusonga mbele.
tusaidie Yesu, tusaidie,
Wale waliokuwa wamerudi nyuma,
wamechoka, lakini Mungu wasaidie,
kwa kuturudia kanisa.
Mungu wape nguvu ya kuinuka tena.
wakumbuke Baba, wakumbuke Baba,
Endelea kutembea nasi, endelea kuwa na sisi.
Wale waliokuwa wameanguka,
kumbuka